Mheshimiwa, tumeomba serikali tusaidie ujenzi wa vituo 8 vya mikoa ambako bado tunatumia majengo ya kupanga, mengine ya kweli yanatisha. Mheshimiwa Waziri alifika kule Pemba, aliona jengo lile tunalotumia kule Pemba, huwezi kujua kama pale ni chuo kikuu. Tunayo mikoa nimeitaja: Tabora, Njombe, Mara, Tanga, Katavi, Pemba, Songwe, Unguja na kadhalika. Mheshimiwa, tunaamini kwamba tukipata kama bilioni 4 sisi kwa namna tunavyojenga bilioni 4.5 tunaweza tukakamilisha ujenzi wa vituo hivyo. Mheshimiwa, tumeomba serikali tusaidie katika kukabili gharama kubwa sana za mtandao ambayo wengi hamwezi kujua. Mimi naye saini cheki zinazoenda kwa wale wahudumu ninaelewa kwa mwaka tunatumia zaidi ya bilioni 1 kulipia internet, na bado tunahitaji vifaa vya TEHAMA, na mnajua kwamba vifaa vya TEHAMA vinachakaa haraka sana, baada ya miaka 3 inabidi kuvireplace. Na maana kwamba baadhi ya maabara tulizokuwa nazo kule mikoani tulikuwa tukitoa huduma ya kufundisha TEHAMA, tumesimama kwa sababu vimechakaa na zile kompyuta zimekufa. Kwa hiyo tunahitaji msaada kwa eneo hilo.
Kwa swala kuongeza mikopo lipo. Kazi kubwa sisi ni kuhakikisha kwamba mikopo hiyo tunaigawa kwa haki, kwa kutumia vigezo vilivyowekwa. Hakuna kitu kibaya kama kuachia too much discretionary power, kwamba niletee kimemo mimi nimwangalie mtoto wa Bisanda, hebu msaidie mtoto wa Bisanda apate mikopo, wakati Bisanda mwenyewe anaweza akamsomesha mwanaye. Mikopo hautoshi, tungependa kila mtu apate, lakini kama hautoshi tuwape wenye mahitaji makubwa zaidi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, na kuahidi hili la kugawa mikopo kwa haki kwenye wale wenye mahitaji zaidi tutalisimamia bila kutetereka mpaka tuhakikishe kwamba tuna transparency ya kutosha ya namna ya kugawa mikopo hii. Hivyo hata tunavyozidi kuongeza mikopo kwa ajili ya wanafunzi wa elimu ya juu, ugawaji wa mikopo hiyo usitegemee unamjua nani. Rais wetu aliagiza tutafute fursa mbalimbali za mikopo zaidi, na benki ya NMB imetoa bilioni 200 kwa watu wanaotaka kusoma kwa masharti nafuu sana. Sharti mojawapo kubwa, lazima uwe na fedha zinapitia NMB. Hiyo inatoa fursa kubwa sana kwa watu wanaosoma Open University, kwa sababu wengi ni wafanyakazi, wengine wanapokea mishahara. Ukipokea mshahara wako kupitia NMB, una fursa ya kuchukua mkopo ambao riba yake ni ndogo zaidi kwa ajili ya kusoma. Hiyo ni hatua ya kwanza tu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaongeza fursa hizi za wanafunzi wengi zaidi kusoma.
Wapo wanafunzi wachache na hasa kwenye programu za umahiri na uzamivu, masters na PhDs, na hasa wale ambao wako kazini, wale wanaoandika tafiti zao kwa maana ya thesis na dissertations. Kinachosemwa ni kwamba kuna baadhi ya watu wanaandikiwa, alafu tunashindwa kuwabaini. Sasa wanapokwenda kwenye soko la ajira hawafanani na vyeti wanavyoviwasilisha. Kwa hiyo ninataka tena kumwomba makamu mkuu wa chuo na wasaidizi wako, lakini pia Mheshimiwa Waziri wa Elimu, mfuatilie hili jambo na kuweka utaratibu na hata kuwachukulia hatua za kisheria wale watakaobainika kwenda kinyume cha maadili. Sasa tusipofanya hivyo inashusha sana hadhi ya Chuo Kikuu Huria. Dhamira ya serikali ya Mama Samia kutatua changamoto hizi ni ya dhati kabisa. Kwa hiyo nitumie nafasi hii nirejee tena maelekezo kwa Waziri wa Elimu kutoa kipaumbele cha juu kabisa kusaidia chuo hiki kwanza kukamilisha malipo ya jengo la Biafra. Ninakutaka ushirikiane na Waziri wa Fedha, muwasiliane na wadau wetu wa maendeleo ili tuweze kukamilisha hili jambo, lakini pia kukarabati majengo ya chuo hiki. Kwa hili na mimi nitatumia ofisi yangu, nitawasaidia.
Masaka Nursery and Primary School, baada ya kufanya vizuri sana kwenye matokeo ya darasa la saba mwaka huu, inatangaza nafasi za masomo kwa wavulana na wasichana kuanzia ngazi ya chekechea, darasa la kwanza na madarasa mengine kwa wanaohamia.
U da
Shule ni ya English Medium na kwenye matokeo ya darasa la saba mwaka 2022 shule imefaulisha kwa wastani wa daraja A bora.
L
Pia shule imewahi kushika nafasi ya kwanza kati ya shule 71 kwenye kundi lake kwenye matokeo ya darasa la saba mwaka 2021. Shule ilishika nafasi ya kwanza kimkoa Dar es Salaam kati ya shule 498 na nafasi ya 17 kitaifa kati ya shule 110,909.
Ne ya
Shule ni ya kutwa na bweni kwa wanafunzi wa jinsia zote.
T
Shule ipo Kipunguni B Ilala jijini Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 au kupitia tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz au kupitia simu nambari 0688 125 029 au 0713 322 737 na 0762 085 152.
M Le Z 2 L.